Shalom guys, mimi naitwa Jacqueline.
Na mimi ni Justin.
Pamoja ni JJ Family.
JJ Family.
Baba vipi baba? Baba amechoka sina kazi.
Safi.
Eh?
Hamna, niko vizuri bwana.
Uko vizuri? Okay guys, leo tumeona tuje na
Video.
ka video ka dogo dogo tu kazuri, tunasema tulipanga kabla mwaka huu hujaisha, maana tulikuwa tukapaga video ya harusi huko nyuma, kumbe tukasahau wapa na vionjo vya video ya send off.
Yeah.
Ilikuwa kuwaje? Je, Jackie alicheza?
Tena usiwafanye watu wakaanza kutaka kuangalia.
Lakini guys, kwa kweli nilipanga kabisa kumfunika huyu bwana. Sijui, yani guys ni
Kila mtu anakuwa na mipango. Utakuwa ulikuwa unakaa chumbani, lakini ulipofika mbele za watu
sasa unasikia mbele za watu tu. Pale ambapo nasikia bibi harusi mtarajiwa ndo aingie ndani.
aingie ndani, step zote zinakimbia.
Pale kwanza nilikuwa siwezi kuingia. Wala mama njoo kana ananiambia ujipe moyo, usione aibu, utaharibu siku yako. Hapo mapigo moyo yameshabadilika yani hapa. Nikachezaje?
Unaona kama ng'ombe anaenda kuchinjwa.
Nikifika pale nikapeleka mguu hivi, gauni kanitega nikadondoka.
Aisee.
Yaani acha.
Au ndo ile ndani ya kichwa chako unaona unacheza, lakini kumbe kwa nje huko tu kawaida.
Au kama ile wanasemaga ukiwa bafuni Kiingereza kinatoka slang. Kaongee mbele za watu.
Kwa hiyo guys, hii video tuliweka sasa, tukasema tunakaribia kumaliza mwaka, hebu tuwatengenezee video nyingine. Sasa tukakumbuka kuna video moja hatukuiweka kwa ajili yenu kuitazama, ni video ya send off guys. Ina vitu vingi sana vizuri, kwa hiyo na imani mtaenjoy sana kuona,
Msisahau ile sehemu ambayo bwana harusi, si sehemu hiyo tutaionyesha.
ambayo ni
Naenda kumchukua bwana harusi hajui kucheza. Anatembea.
jamani, unataka tena watu wanisifie waanze kuona kama wamenipendelea.
Nasema guys bana, nyie ndio mtakaoamua kwa kweli.
Hey, tazameni hii video, tutawawekea, ni video nzuri kabisa, mtaweza kuona matukio mengi sana ambayo ni mazuri. Na tutaiandika jina kwamba send off ya Jacqueline.
Sawa sawa bwana.
Guys, bila kupoteza muda, basi usisahau kusubscribe, usisahau kutuandikia maoni kwenye sehemu ya comment. Twende kwenye video, tuburudishe mpaka mwaka juzi.
Hivi ni mwaka juzi?
Mwaka juzi.
Basi mimi kila kweli.
Ni mwaka juzi.
Kama ni mwaka juzi maana yake leo tulikuwa tunatimiza miaka mwaka tulikuwa tunatimiza miaka miwili.
Mwaka juzi, sio mwaka jana. Nataka niambie kwamba mwaka jana mwezi wa 6 ndio nani?
Tunasisi.
Mwezi wa 9. Mwaka jana mwezi wa 9. Ni mwaka jana eh? Imenichanganya kwamba tuko mwisho wa mwaka. Ni mwaka jana.
Mwaka jana eh.
Ni juzi tu.
Yaani inaonekana kama vile ni mbali mwaka jana.
Kumbe ni mwaka jana. Okay, turudishe mpaka mwaka jana jamani.
Vigeregere tena. Wow, wakati huu napenda pia bila kupoteza wakati, karibuni sana wakwe zetu Wabena, karibuni sana kwa ajili ya usiku huu mzuri. Hapa ni Uchagani kwa siku ya leo.
Naomba Mets popote mlipo karibuni kwa ajili ya kuingia katika ukumbi huu. Lakini pia baada ya Mets ataambatana na patron wake pia harusi pia baada ya Mets hao. Karibu sana bila kupoteza wakati DJ, uniletee Mets wa jioni leo uweze kuwasili katika ukumbi huu. Napenda kusikia shangwe na vigelegele. Vigelegele tena tafadhali. Wow, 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 wow. Ninaomba wakati huu bila kupoteza wakati pia nimkaribishe matron wa jioni ya leo. Karibu uweze kuwasili matron wetu wa jioni ya leo. Karibu sana matron, karibu. Makofi na vigelegele. Wow, asante sana DJ. Wakati huu ni wakati ambao tunaenda kumkaribisha yule mtu aliyetupa heshima na mtoko mzuri wa kuwepo katika ukumbi huu. Na bila kupoteza wakati, ningeomba kila mmoja aliyekuja kwa ajili ya kufurahia usiku wa dada yetu Jacqueline aweze kuchukua nafasi hatua ya kuweza kusimama ili tuweze kumshangilia akiwa anaingia malkia wa usiku wa leo.
Naomba tuwapigie makofi tafadhali. Tafadhali naomba uje. Tupo katika wakati mwingine mzuri ambao tunaenda kushiriki keki andaliwa ambayo imeandaliwa kwa usiku leo. Nzuri, naomba tuweze kusogea. Jack, naomba uweze kusogea kwenye meza ya keki, tunaenda kushiriki ukataji wa keki. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Yes. Aha. Aha. Kwa leo. Naomba wazazi wageni waalikwa piga makofi mazuri kwa Jack, bi harusi mtarajiwa wa usiku wa leo. Naomba Jack utainua kisu juu kabisa. Utainua kisu juu kabisa kwa tabasamu zuri kabisa. Na I count 1 2 3 kukamilisha utatu wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Alafu tutakata kwa mara ya kwanza, tutakata kule chini kabisa. Alafu tutakata kwa mara ya pili na mara ya tatu. I count 1 2 3. Naomba marafiki wa Jacqueline popote mlipo, naomba mje kwa ajili ya kuchukua zawadi. Karibuni sana marafiki wa Jacqueline. Yes. Usiku huu ni usiku mzuri na ni usiku wa Jack Fanano Pacha. Usiku huu ni usiku mzuri sana ambao Mungu ameuweka vizuri kwa ajili ya usiku huu, na ni usiku ambao umetengenezwa kwa ajili ya Jack na mpendwa wake, ambao ni usiku ambao tumekaa vizuri kuufurahia sote kwa pamoja. Asante sana waandaaji wa Ndafu, mmetengeneza tukio zuri na la baraka sana.
Wow.
Yeah.
Unajua nini Fanano?
Oh yeah.
Siku zote huwa tunaufurahia huu usiku.
Aha.
Lakini chanzo cha huu usiku ni huyu binti wa Jona leo.
Aha.
Kama ndivyo napenda kusikia shangwe na vigeregere.
Ah yeah.
Wow, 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 wow.
Unasikia, unajua Fanano?
Aha.
Nikaa pale nyuma, kuna mshikaji mmoja nikawa nimemsikia.
Aha. Aha.
Kwa sababu sisi ni vijana na Jackie ni kijana, kuna lugha nyingine za ushikaji.
Aha. Aha.
Mshikaji akasema, "Aisee, Jackie amependeza sana.
Aha. Aha.
Hivi natamani nimuone huyo jamaa.
Aha.
Au mimi ni wai."
Aha.
Sasa nikamwambia, tulia.
Aha. Yes.
Itafika muda na wakati utamjua yule kijana ambaye aliyebarikiwa kufanikiwa kulichuma ili tunda Uchagani.
Aha. Hakika.
Na Wachaga wakafanya kutukutanisha kama hivi.
Aha.
Naomba tusikie shangwe na vigelegele kwa Wachaga jamani.
Aha. Unajua nini Fanano?
Oh yeah.
Katika maisha bwana, kila safari ina chanzo kizuri zaidi.
Yeah.
Dada yangu Jacqueline, tungependa kusikia kwa ufupi kidogo, unaweza ukamwelezeaje huyu kaka ambaye analeta heshima nyumbani kwa ajili ya kukuchukua kwenda kuwa mke wake?
Yep. Aha.
Ni mtu wa namna gani? Anafananaje? Karibu kwa ufupi uweze kutuelezea huyu ni mtu wa namna gani huyu kaka. Karibu kwa ufupi tuweze kumjua kidogo.
Aha.
Karibu.
Asante.
Aha.
Ningependa kumwelezea kwa uchache mume wangu mtarajiwa.
Aha. Aha.
Cha kwanza kabisa ni mcha Mungu.
Yeah. Wow, mcha Mungu, piga makofi na vigelegele.
Ninaposema ni mcha Mungu, sitanii, namaanisha.
Aha. Oh yeah. Aha, ni mcha Mungu.
Cha pili ni mpole.
Wow.
Cha tatu ana heshima.
Wow.
Napenda nimpongeze mama yake maana amemlea vizuri.
Wow, makofi na vigelegele tafadhali. Asante sana Jackie, ana heshima, mcha Mungu. Unajua mzazi siku zote huwa anawaza apate mwanae aolewe na mtu mcha Mungu. Na huyu mtoto anatoka kwenye familia ya kichungaji, kwa hiyo amepata mcha Mungu. Makofi na vigelegele tena. Wow, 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 wow. Unajua nini Fanana? Siku zote huwa tunasema leo sisi mpaka tumekuja hapa, Jackie ametupa mtoko mzuri zaidi.
Yeah. Aha. Oh yeah.
Na kila mtu angetamani kumjua ni nani ambaye ametupa mtoko na amepata nafasi hiyo nzuri.
Aha.
Jackie, naomba uniambie kwa ufupi, ni siku gani ile ya kwanza huyu kaka alikuja ukamuona, alafu akakwambia nini mpaka wewe ukaona huu sio urafiki wa kuwa dada na kaka, ni urafiki ambao umetufikisha katika safari hii ya leo?
Yeah. Aha. Aha. Yep.
Nini alikwambia huyu kaka kwa siku ya kwanza na ilikuwa wapi? Karibu.
Oh yeah.
Aha, yana shangwe resho. Yeah, karibu sana. Karibu. Siku ya kwanza uliokutana naye ilikuwa wapi huyu kaka mcha Mungu huyu? Ilikuwa wapi ile safari? Karibu. Aha.
Duniani kuna mengi bwana.
Aha, karibu.
Unajua muda mwingine hata ukiwa huna kazi, tembea tembea bwana, utajipatia tu.
Aha. Wow. Ni siri hiyo wadada ambao mko single. Karibu.
Shukrani zangu za kwanza zinaenda kwa kipenzi changu Magi.
Aha. Aha. Wow.
Kama asingekuja Dani singempata Justin.
Wow, makofi kwa Mage. Ilikuwaje?
Sijui hata walikutana wapi.
Aha.
Wenyewe walikuwa na vibe la kuimba, si ni waimbaji.
Aha. Aha.
Sasa katika kuchat, Magi akaja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza.
Yeah. Aha, alipokuja sasa.
Alipokuja ile jamaa akawa anamwambia kwamba mimi nataka tuimbe bwana, nataka tuwe masuperstar.
Aha.
Umeona?
Aha. Tunaona, tuendelee na safari.
Sasa kwa Magi akawa amekuja kwa ajili ya hilo lengo na pia kwa ajili ya kutafuta chuo.
Aha.
Sasa kipindi hicho mimi niko chuo first year.
Naam.
Nilipokuwa niko chuo, nadhani unajua first year, wewe unakuwa na mzuka kwenda chuo hatari.
Aha.
Sasa siku hiyo ananiambia twende nisindikize, kuna mtu naenda kuonana naye. Mimi nikamwambia siwezi, nawahi chuo.
Mhm. Aha.
Alinilazimisha kweli.
Kumbe ulikuwa unapishana na gari la mshahara. Tuendelee.
Basi nikaenda naye, lakini naenda naye mimi nasema tu nawaza tu chuo kwamba yani unajua ile ukiwa mchuka mara ya kwanza. Lakini kwenda naye pale nikafika, mimi hata sikumzingatia kijana, nilimuona tu nikajua wewe toka ni rafiki yake na dada yangu.
Aha. Aha. Aha.
Lakini kumbe kijana ya kumzingatia aliyompeleka pale, kazingatia kingine.
Aha. Yani shangwe. Wa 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 wa. Tuendelee na story. Ehe. Ikaweje sasa, ikaweje? To make it story short, ikaweje pale? Ha?
Usumbufu ukaanza kwa dada.
Aha.
Bwana, kuna yule aliyekuja naye amebana nywele.
Ni yule. Aha.
Bwana, naomba namba yake, lakini kabla Muomba, mwambie fulani anaomba.
Aha.
Mara kwanza nikakataa. Mara pili nikakataa. Lakini Mage akasisitiza yule kijana ni mzuri, hana mambo mabaya.
Aha. Ametunzika kwao.
Mimi namjua ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Safi.
Basi mimi nikabeba simpe tu namba.
Sasa umetoboa siri. Tuendelee.
Nilipompa namba, kwa kweli kijana alisota.
Sio kitu cha mchezo mchezo, Wachaga bwana wametunza kweli. Safi sana.
Akaja pale akatoa, unajua nini hizi si sifa sijui. Mimi nikaa sijamuelewa. Mimi nikaendelea na mishemishe zangu. Lakini mimi ambacho nilimpenda, hakuwahi kukata tamaa.
Wow, mapenzi hayo. Huyu jamaa alikuwa na mapenzi mazito, hakuwahi kukata tamaa. Ilikuwaje baada ya pale? Naomba tufanye kwa haraka kidogo.
Urafiki tulianza 2016. Na ulikuwa ni urafiki, akani approach kwa mara ya kwanza nikakataa. Nikamwambia bana mimi bado mdogo.
Kuna mtu anamsaidia huko jamani.
Akaenda urafiki. Yaani nimekuja kumkubalia 2020.
I see. Huyu kaka alikuwa mvumilivu kweli. Unajua nini Fanano?
Oh yeah.
2020.
2020 toka 2016. Unajua nini? Huko bwana kuna watu wameumbiwa uvumilivu.
Ah, sana sana.
Alafu kama sio tu uvumilivu, story short, siku ya kwanza huyu kijana anakuja kwako, anakuambia unamkubalia. Aliongea neno gani la kwanza? Ukasema leo niseme yes.
Aha,
ukazikataa zile no nyingi.
Aha, karibu.
Kwanza alikuwa real. Alipokuja ile kwamba nikamkubalia. Ile siku alikuja aliniambia ananipenda, ilikuwa ni siku ya birthday yangu. Kwa aliniambia natamani uwe mwanamke wa maisha yangu.
Wow.
Unajua nini ni Fanano? Vijana ambao tuko humu ndani tunapata point nyingi sana. Unaweza ukawa mwanamke wangu. Kwa kwenye siku za birthday za mabinti fulani special, you can use that.
Anashangoresha. Asante sana dada yangu. Wakati huu ni wakati mzuri ambao Fanano.
Sorry.
Aha. Mage yuko wapi tafadhali? Kama Mage yupo naomba uje, naomba uje.
Ujue Mage anahusika kwenye baraka hizi. Tumuone Mage wote alipo.
Mage msimamo, wewe ndio umetusababishia kuwa vina vigelegele kwa. Mage naomba usogee, naomba usogee, naomba usogee, naomba usogee kwake. Wow, huyu jamani anaitwa Mage.
Anamjua huyu ni rafiki mzuri, ana tabia njema.
Yes.
Mage kamsaidia sana huyu kijana. Kwa sababu pasipo Mage huenda angesema kibaya, pasingekuwa anadiliwa.
Unajua nini Fanano? Mage ni kitu gani uliona kabisa huyu kaka ndani yake kinaweza kafanya huyu akawa sehemu salama kabisa na nzuri? Karibu. Ni kitu gani uliona huyu kaka alikuwa anaweza kawa na nia njema zaidi kwa ndugu yangu, wewe ukaona ni nzuri kumconnect naye? Karibu.
Asante. Kiukweli mimi hamna nilichoona. Yaani kwanza sikutegemea kama yangefika huku. Yaani mimi nilikuwa naunganisha tu.
Okay.
Asante
Asante, naomba tumpigie makofi mazuri Mage.
Makofi na vigelegele kwa Mage.
Oh yeah.
Asante sana. Wakati huu Fanano, tunaenda kumtafuta na kumwangalia yule aliyotupa mtoko mzuri wa jioni leo.
Yes. Oh yeah.
Dada yetu tunakusindikiza, lakini safari ni ya kwako. Tutakuacha njiani, sisi tunakutakia heri na baraka. DJ D1, let's go.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Wow. Asante sana, asante sana.
Oh yeah.
Inapendeza zaidi. Unajua ni nini Fanano?
Oh yeah.
Unajua tumefurahi kumuona. Unajua kila mmoja alikuwa anatamani kumjua huyu ni nani.
Aha.
Ni nani alikuwa na shauku ya kumjua? Naomba tunyoshe mikono na like this.
Do like this.
Ehe, sasa mmemuona kaka ndo huyu.
Aha.
Ehe, mwembamba kidogo kwa umbo.
Aha.
Lakini ana roho nzuri na ni mcha Mungu. Kwa sifa zile ambazo zinahitajika na bi harusi mtarajiwa.
Lakini ana hekima nyingi sana. Aha.
Napenda kusikia shangwe na vigeregere tena.
Oh yeah.
Fanano.
Yes.
Huu ni wakati ambao aha.
Unajua bibi harusi, I mean, handsome boy wako ndo huyo, na sisi tumemuona anaonekana na ucha Mungu ndani yake, anaonekana na ukarimu mwingi.
Aha. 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 Wow.
Je, una kitu gani kingine ambacho ungeweza kukifanya kwake? Karibu.
Karibu. Kwanza umtambulishe ni nani huyu kwa jina, alafu tuendelee. Karibu.
Asante.
Aha.
Aliyoko mbele yenu hapa ni mume wangu mtarajiwa, anaitwa Justin Shedi Lupenza.
Yes. Aha. Wow, makofi kwa mume wake mtarajiwa. Anaitwa Justin. Anaitwa Justin nani?
Shedi Lupenza.
Wow. Unajua Jackie ni nini? Wakati tuko pale nje kwenye gari, uliniambia kitu kimoja. Huyu kweli anaitwa Justin, sio? Lakini kuna jina lingine huyu kaka ulisema unamuita. Ukimuita huyu kaka hata kama amechoka huwa anachangamka zaidi. Lakini hata kama anataka kulala huwa anaamka. Ni jina gani lingine huwa ukimuita huyu kaka huwa anajisikia amani na tulizo la moyo?
Oh yeah. Yes. Oh yes.
Karibu.
Karibu.
Nikimuita baby.
Wow, makofi kwa baby. Unajua nini Fanana? Baby imetoka vizuri kuliko ile ya Justin, imeonyesha mahusiano kabisa mazuri ya utakatifu mzuri na mambo yanakuwa mazuri.
Yeah. Yes.
Wakati wow, makofi na vigeregere tafadhali. Makofi na vigeregere tena. Imeandikwa keep fighting, Bongo First is growing. Makofi na vigeregere tena. Ah, safi sana. Una neno lingine la kusema?
Naweza nikaelezea kidogo kwa wale watu ambao wanapenda mitandao.
Aha. Yeah.
Mume wangu mtarajiwa anajishughulisha na let's say na nini, ana TV online.
Aha.
Kwa hiyo yeye ni CEO wa Bongo Faster. Kwa hiyo anachopenda
Wow. Makofi na vigelegele kwa. Aha.
ili huwa linachomaanisha ni kwamba Bongo Faster sijaanza kuisikia leo, hata kabla sijamkubalia nilisubscribe channel yake.
Aha. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho anakipigania.
Aha.
Kuna watu wako nyuma yake, wazazi wake.
Asante sana.
Kwa hiyo ili huwa inamaanisha ni kwamba this channel is growing.
Wow. Makofi na vigelegele kwake tena. Asante sana.
Kwa hiyo usikate tamaa.
Asante.
Usikate tamaa, niko pamoja nawe.
Asante, makofi na vigelegele kwa bi harusi mtarajiwa. Asante sana. Wow, asante kwa maiki hiyo nzuri, asante kwa zawadi nzuri.
Zawadi zingine zilizobakia siwezi kuonyesha.
Wow, asante sana.
Atafunua mwenyewe.
Wow, makofi tena kwa bi harusi wa jioni leo.
Oh yeah.
Wow, wakati huu
Naomba matron
Umsaidie bwana harusi kuhifadhi zawadi zake.
Yeah.
Yes. Yes. Yeah, Yeah, yupo.
Patron yupo? Karibu patron, karibu patron. Ni zawadi zenu hizi, karibu patron.
Alright.
Asante sana patron. Tusaidie zawadi hii nzuri tuhifadhie. Aha. Na wakati huu tukiwa tunaelekea kwenye mambo mazuri ya maakuli, naomba tujiandae katika. Asante sana patron kwa kutusaidia hilo.
Asante sana patron.
Wow, wakati huu ni wakati mzuri.
Yes, ni wakati mwingine mzuri ambao tunaenda kushiriki chakula cha jioni.
Yeah.
Patron, unaweza ukahifadhi hiyo picha kwenye mfuko.
So guys, tuna imani mmefurahia vile vile ambavyo tunacheza magwepande.
Sema, yaani mwambieni kwenye sehemu ya comment kwamba
No.
kwamba bibi harusi kwa kweli ulikuwa unacheza kama unatetemeka.
Wewe ndio umesema hivyo, watu hawajasema hivyo.
Basi mimi nawaambia jamani, mpeni maoni yake ya ukweli ili ajue kabisa. Niseme nikisema mimi ndio inaonekana navutia kwangu. Kwa hiyo ndio hiyo.
Nilijitahidi jamani, usiseme nilikuwa narukaruka.
Of course ulijitahidi.
Wanaiva moyo.
Wana watu wa Tanzania jamani. Umemwambia amekosea, alalamika. Nimempa moyo, anasema unaona, anaanza kunipa moyo. Sasa nifanyaje? Ndio hivyo. Guys, asanteni sana kwa kutazama hii video. Tunashukuru sana. Endelea kutazama na video nyingi ambazo zipo. Kama ndo mara kwanza unatuona, sisi ni JJ Family. Familia ya Kitanzania. Familia halisi kabisa.
Kabisa.
Usije ukajua haya ni maigizo. Sisi ni watu halisi. Kama unataka uamini sisi ni watu halisi, tupe mwaliko wa mwaka mpya.
Unapokazana na makambi, kuna comment nimeiona, sema jina nimesahau.
Yeah, alisema twende Kenya.
Amesema sijui hivi kumbe
Ni Kenya hiyo.
Ni Kenya kumbe? Akasema tickets on me.
Ni Kenya.
Yeah, naomba tuambie kijana kama uko serious.
Tupe details zaidi, tupe details zaidi hapo kwenye comment.
Yaani please be serious, you want to come to Kenya.
Najua Kenya mpaka hapa M-Pesa inaweza kusoma vizuri kabisa.
I say.
Guys, tuage, tusiwachukulie muda sana. Tukutane tena kwenye video nyingine. Bye.
Bye.